Yes, Minister wa Kasamalu, niko na Lona and of course tumemwona katika video nyingi sana. Hivi karibuni amekuwa katika video ya mrembo Yammi, the African Princess, First Born wa pale, First Daughter wa pale katika record label ya Nandy. So niko na Lona, napiga naye story mbili tatu, na nilisikia kwamba kuna msanii ambaye alijiengua katika record label ya WCB Wasafi. Mwamba alimpiga tafu. Sasa leo ndo tamtaja nani alimpiga tafu. Mzee, inakuaje?
Fresh, niambie mwanangu.
Kama kaa.
Niko poa kabisa.
By the way, hongera bwana, tumekutana sehemu nyingi sana. Hongera, unafanya kazi nzuri sana.
Asante sana mwanangu.
Okay, sawa.
Yeah.
Ulianza mwaka jana kuwa model nafikiri rasmi.
Ah, mwaka juzi.
Mwaka juzi.
Mwaka juzi, yeah. Kwa hiyo huu ni mwaka wa tatu sasa hivi. Yeah.
Lakini mwaka jana ulikuwa ni mwaka wa bahati kwako.
Yeah, mwaka jana, yeah.
Okay, sawa. Unajisikiaje sasa hivi kuwa miongoni mwa models ambao wanaonekana katika video nyingi?
Ah, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu bila Mungu nisingekuwa hapa, unajua. Yeah, iko hivyo. Alafu kingine ni best tu za Mwenyezi Mungu by the way, yeah.
Sawa. Kuna mtu aliniambia ulitumia gharama kutengeneza muonekano wako. Maybe ndevu uliziongeza, kwenda gym. Is it true? Ni story ambazo nimezisikia?
Gharama kivipi?
Yaani ulienda kutengeneza ndevu Uturuki na nini? Nikajiuliza Lona anaweza kweli kwenda Uturuki ni expensive. Na ni story tu ambayo watu wanajaribu kupiga kuhusu wewe.
Ah, ni story tunajua mimi I'm donated to two country unajua, Tanzania na Nigeria.
Oh.
Yeah, babangu Mnigeria, mamangu ndo Mtanzania.
Ni true story unaniambia hapa au ni ile tu?
Ni kweli mwanangu. Sasa nikudanganya nini?
Nitajie jina lako la babako kama ni Nigeria.
Ah.
Waga na majina yao la Adenkule, Ade, Davido,
Adenkule.
Adenkule Gold, wana majina yao Desmos, Desmondi.
Yeah. Yeah, Adenkule.
Kwa babako anaitwa Adenkule naye.
Eh.
Ah, hapo umetuchapa kidogo. By the way, umefanya project nyingi sana. Upo katika project ya msanii Harmonize, Alikiba, Marioo, Diamond, let's say katika wasanii wakubwa, upo katika project yao mojawapo?
Yeah, nimefanya kazi na Harmonize, na project na Marioo haijatoka, nina Diamond, nina Zuchu, oh, nina kazi nyingi mwanangu.
Haijatoka pia Diamond. Ya Diamond haijatoka.
Haijatoka pia, yeah. Ila pia kuna Kolokolo na Diamond nishafanya naye pia, ila kuna nyingine tena haijatoka. Yeah.
Ambayo kwa Diamond peke yake.
Yeah, yuko Diamond mwenyewe. Yeah, tumeua.
Sawa. Na Zuchu ambayo ishatoka?
Yeah, ipo. Zuchu iko na msanii kutoka Uganda. Yeah, unaitwa Upendo, unaitwa Upendo nyimbo.
Oh, ile ya Dani Space.
Yeah.
Sawa. Harmonize ngoma gani?
Ambayo imetoka?
Ambayo wewe upo.
Ile nyimbo si inaitwaje ile? Inaitwaje ile? Ipo kwenye album yake. Yeah.
Ametoa video wote mwenyewe. Nitaubeba na mimi. Sidhani kama kuna ngoma nyingine ametoa video katika EP albamu yake.
Ile ambayo tumeshuti Yachi akiwa bado mnene mnene ile.
Ah, okay.
Yeah, iangalie ile vizuri, yeah.
Okay. Sawa, nice. Na ile story ulimsaidia msanii kutoka WCB. Watu bado na maswali. Harmonize hapana. Rayvanny hapana. Maybe Rich Mavoko. Wanajaribu kuunganisha Rich Mavoko, nimesoma kwenye comment nyingi sana. Tuambie kweli, wanasema mpenzi wa Mungu umekaa mtu huru. Ukweli uko vipi? Ni kweli umsaidia Mavoko wakati anatoka WCB?
Kwa nini unakimbia kwa Mavoko?
Watu wengi kwenye comment wanasema hivyo.
Ah, unajua ile swali aliniuliza ile mtangazaji kwamba unalipwa shilingi ngapi kwenye kazi? Umeelewa? Nikamwambia kwamba inapokuja kazi kwanza before unanitumia script kwamba nacheza vipi, unafanya hivi, unafanya hivi, pia natumiwa na nyimbo, unajua. Kwa hiyo mambo ya pesa,
Kuna story nilikuwa nimesikia kwamba kuna msanii miongoni ambaye alijiengua WCB, ulimsaidia kulipa apartment kwenye kushoot video. Watu wanatamani kujua nani, maybe unaweza kumtaja
honest, nani aliyetoka WCB akahangaika hangaika sana?
ambaye alistruggle. Mavoko hapana, alikuwa iko kimya. Harmonize mwanzoni alikuwa iko kimya, kuna kipindi akaja kuongea katika sakata lake. So unasemea moment ipi wakati tu mtu anatoka pale alistruggle?
Ya, wakati anatoka tu alistruggle au sasa hivi anahangaika hangaika haeleweki.
Mavoko iko kimya. Harmonize ana application za hapa na hapa kwa sababu ni msanii mkubwa. Maybe atakuwa nani? Basi tujeta herufi ya jina lake.
Asi hapana, asi.
Mwana Rajabu, Harmonize ukitaja R atakuwa Rajabu. Ukitaja R itakuwa Mavoko. Wote wana R R. Basi hata herufi ya katikati.
Unajua ipo hivi, sikumsaidia kwa ubaya. Unajua Kwa ni alinitumia nyimbo director, nyimbo nikaipenda. Ikafika muda wa kushoot akawa anazunguka zunguka, unajua eh. Kumbe alikuwa hana hela ya kulipa apartment, kwa hiyo nikamlipia. Kwa haikuwa kwa ubaya, ilikuwa ni fresh tufanye kazi na nini, lakini nyimbo hajatoa mpaka sasa hivi. Sijajua kwa nini, labda hana pesa kufanya promotion. Iko hivyo ya.
Kwa maana hiyo hukulipwa hiyo kazi.
Sikulipwa kweli? Kwani nini?
Yaani wewe ndio ulitoa pesa.
Ya mimi ndo nitoa pesa. Ipo hivyo ya.
Ulimind pengine kwa sababu haijatoa hiyo nyimbo.
Ya nimemind because kwa nini usitoe? Na wakati nimeweka hivyo kwa sababu nyimbo nimeipenda na script ulinitumia nikacheza vizuri. Unajua eh? Yeah.
Maybe material imefutika.
I don't know, sijajua sasa.
Okay.
Yeah.
Sawa, vizuri. Nimekuona katika video ya Yammi. Ume participate vizuri. Alikucheki nandy mwenyewe au alikucheki director?
Ah, unajua nadhani walikaa wote wawili, Nandy na director Skana, wakiwa wanatengeneza script. That's why wakanipigia mimi simu, wakaona wana deserve kucheza hapa. Yeah.
Sawa. Na ulikuwa katika pressure gani kuparticipate katika msanii ambaye anaenda kutambulishwa?
No, nilikuwa kawaida because nishafanya kazi nyingi. Nimefanya kazi na Otile Brown, nimefanya kazi na Diamond, nimefanya kazi na Zuchu, unajua eh. Kwa hiyo ni kawaida, that's why wakanipigia mimi simu, unajua eh. Yeah.
Sawa. Kumekuwa kuna ongezeko la malalamiko kwamba hamlipwi vizuri. Utakaa tu pale Lona, utavimba nini kifua bodi, utakamatia mtoto. Baadaye mwanangu, mwanetu sasa 50,000 yetu hii hapa bwana. Utaenda zako kulala kwa sababu unatafuta fame. That's why watu ambao mnaonekana katika video hamna maisha mazuri mtaani kwenu.
Wewe unavyoniona mimi unaona ni wa kulipwa shilingi 50,000?
Hizo ni story ambazo mimi nazisikia sasa. Ukiniambia mimi ni defend, sijai kuwa cameraman, kuwa director, sijai kuigiza katika video. Maybe sifahamu, so maybe uniambie wewe.
Kwa wewe kwanza nakuuliza swali. Kwa muonekano wangu mimi ni wa kulipwa shilingi 50,000 kwenye kazi?
Sasa sijajua, maybe unafanya kazi nyingine, una backup work.
Hapana, sina kazi nyingine mzee.
So gym unapitia kazi hii, kuvaa hii, unalipa kodi hii, kula hii.
Bro, naishi nisikilize.
Utakuwa mimi nahisi utakuwa na depression kubwa ya mawazo.
Bro, naishi kwa kazi hii. Naendesha gari kwa kazi hii. Si umeona ndinga niliyopaki nje hapo? Navaa na shine napendeza. Hamna modo kama mimi Tanzania ambaye ana shine kama hivyo. Nadhani unaelewa mwenyewe. Umeelewa? Kwa hiyo kama hao wanalipwa shilingi 50,000, wanalipwa 100,000, wanalipwa 200,000, ni wao bro. Umeshanielewa eh? Ya, iko hivyo.
Okay, sawa. Maybe wewe hauhofii kushindanishwa na kina CALISAH kwa sababu kina CALISAH of course inaaminishwa kwamba ndo A-list model hapa Tanzania. And of course upo katika video nyingi pia.
Yaani unajua wanaponishindanisha na hao kwanza wananikosea heshima. Kwa nini? Nyimbo zangu unaweza ukataja ambazo nimeparticipate, nimezifanya na ambazo nimeshiriki, nadhani unaweza ukazitaja hata tano. Hebu nitajie nyimbo za huyo mtu ambaye umemtaja hapa. Kazi zake.
CALISAH yuko nyimbo nyingi CALISAH.
Nitajie tano.
Mimina Gigy Money.
Nakupa 500,000, nitajie tano.
Mimina Gigy Money.
Ehe, moja. Bado sijawahi kuijua, sijawahi kuiona hiyo uliyotaja wewe. Ehe, mwingine.
Okay. Sawa. Nyimbo ya Celine inaitwa Dola.
Ehe.
Celine umjue alisainiwa na Navikezo za Industry.
Sawa, twende ehe.
Okay, sawa. Alifanya kazi na Tiwa Savage lakini bado haijatoka kwa mujibu yake.
Ah!
Huamini kama CALISAH alifanya kazi na Tiwa Savage ngoma haijatoka wakati ule anachukua Mr Africa.
Oh. Ya nyimbo haijatoka, ameshoot na muda gani sasa hivi?
Sasa management sometimes inaamua ngoma hii itoke, ngoma hii isitoke.
Oh, mzee, hamna modo kama mimi Tanzania. Yaani ndo modo pekee ambaye nina kazi nyingi. Umeelewa? Huu
Kuna mtu anaitwa Ali Yambi Chamak 99, unamjua Chamak?
ndo unamtaja wewe sasa hapa, ndo unamsikia kwako. Ehe, hebu niambie ehe.
Sawa. Nyimbo ya Bouncer Love, Maua Sama, Tommy Flavour na Vanessa Mdee ya kwanza. Nyimbo ya Zuchu Kwaru ya pili. Nyimbo ya Gigy Money na Whozu ya tatu. Yuko nyimbo nyingi sana. Kuna nyimbo fanya ya Mrwanda mmoja alishutia na Skana yupo. Iko nyimbo nyingi sana Chamak. Of course hata kuna nyimbo moja Cheche yupo.
Ah, okay, anyway, sawa. Performance yake yeye na yangu unaweza ukazifananisha kwenye kazi?
Lakini Chamak yupo katika mashindano mengi.
Bro, nisikie nikwambie kitu kimoja, nikwambie kitu kimoja. Mtaani wananipa majina mengi sana. Wengine wananiita Osama, wengine ndo mlisi wa marehemu Kanumba. Umeshanielewa vizuri, unanisoma lakini vizuri, unanielewa? Kwa hiyo unaponicompare na mamodo hawa Tanzania unanikosea heshima bro. Level yangu bro ni international.
Yeah.
Lakini Calisah pia ni international, that's why anatuza Mr. Africa.
Usinitajie watu. Yaani unajua tuzo umetaja tuzo. Kazi zake
Sasa hawezi kupata tuzo bila kufanya kazi.
zipi sasa bro? Mbona unajua
Ana kazi na Tiwa Savage haijatoka.
sikilize mwanangu. Kwenye interview yangu kwanza usitaje watu.
Okay.
Umeelewa? Hebu naomba nizungumzie mimi.
Maybe unahofia.
Sihofii chochote mwanangu.
Lakini sasa huwezi kuepuka kufananishwa na watu au kufananishwa na watu katika industry yako.
Ni watangazaji nyinyi. Oa, Tanzania hamna modo kama mimi anaanza nifikia. Si kwa kupoa, si kwa kila kitu. Ipo hivyo. Tuishie hapo. Yeah.
Kwamba hakuna muda ambaye anakuzidi.
Hayupo. Yeah. Yaani mwaka huu tumeanza. Huu si mwezi wa pili. Nina video almost kama video 15 mpaka sasa. Umeelewa? Na zimetoka mbili, ambayo ni Yammi na hiyo Billnass Pupu. Bado kuna madude yanakuja, ni mabunduki. Umeelewa vizuri? Yeah, iko hivyo.
So kwa mujibu huo kwako wewe kwamba wewe ni the best model kwa hivi sasa.
Kwani unadhani ni nini?
Mimi sifuatilii career ya modeling, lakini naweza nika organize model zangu 10 ambao ni bora.
Utashindwa kunitaja mimi namba moja? Utakuwa unanikosea heshima.
Sijataja bado sasa hiyo list. Siku nikikaa nikiwa tayari kudesign list yangu, nitajua nani wa kwanza kati ya Lona, Chamak au Calisah au akina Chadi Black. Nitajua namweka yupi wa kwanza kutokana na trending ambayo nayo kwa mwaka huo, na nikafanya kazi nyingi kwa muda huo.
Mwaka gani?
Nazungumzia 2020, 2022 na 2023.
Tuanze kwanza mwaka huu. Huu si mwezi wa pili. Nitajie ngoma gani ambayo modo ka perform vizuri na imetrendi sana?
Mwaka bado hujaisha.
Tuanze kwanza hapa sasa. Yaani unajua ndio maana nakwambia kwenye interview yangu usizungumzie watu. Kwa sababu mimi level nyingine bro.
Kwako wewe sasa hivi ndo modo bora.
Yeah, imekaa hivyo. Sio kwangu mimi tu, mpaka mashabiki mtaani, imekaa hivyo ya.
Msanii gani ulienjoy kufanya naye kazi yaani kufanya naye kazi ulienjoy tu siku hiyo?
Wengi sana.
The most ambaye ulienjoy na the most ambaye alikulipa vizuri.
Yammi.
Yaani alikulipa vizuri sana pesa.
Sana sana. Nandy alinilipa vizuri sana. Yeah.
Huko inazidi hata kwa Diamond.
Diamond sio Diamond pale, ni Patoranking na Diamond. Kwa pale Diamond ndo kashirikishwa. Kwa hiyo ni Patoranking ndo alinilipa pesa.
Pesa ambayo alikulipa Patoranking mlikuwa wengi. Kwa makadirio ilivuka 200,000.
Bro, mimi sio level hizo. Level za 200,000. Bwana nikosea heshima mwanangu. Kwa hiyo mimi yani video
Kwa hiyo wewe na wasanii mna discuss bill.
bill yani vipi?
I mean, mna discuss kiwango ambacho kitakuwa kimuumizi kila mmoja wapo.
Yani kwangu mimi mpaka director ananitafuta. Kwanza lazima anitumie nyimbo na script nacheza vipi. Hilo moja. Umeelewa vizuri? Kinachofuata sasa ni mazungumzo ya pesa. Sijui mamodo wengine au unawataja wewe. Nadhani hao ndo wamekuaminisha wanalipa pesa hizo. Alafu unakuja kutaja eti ndo mamodo kwamba unaweza compare na mimi.
So unataka kusema alivyokulipa Nandy alizidi milioni 1 kwa Yammi?
Bro, ni pesa nyingi.
Ilizidi milioni 1?
Ni zaidi ya milioni 1.
Yeah. Ile namchukia imezidi milioni 1.
Imezidi milioni 1 bro. What? Sasa unahisi nimelipa shilingi ngapi?
Sijui, sina elimu na tasnia yenu ya malipo kwenye nyanja ya malipo unajua.
Ni zaidi ya milioni 1 mzee. Humo kwenye script nadhani umepitia mwenyewe vizuri umeiona. Humo ndani nimepigana, nimemfumania yule demu mwingine, yule demu ambaye ni wachezaji nimemfumania, nimempiga yule mshikaji, nadhani umeona. Yammi mwenyewe nime act kama nampiga, unajua eh? Unafikiri msanii kama huyo kumtoa machozi, nadhani mimi nitalipwa shilingi ngapi?
A lot of money.
Yeah, imekaa hivyo.
Okay, nice.
Yeah.
Na umeongeza volume gani kufanya kazi na Yammi kwako wewe katika tasnia yako?
Da, nimeongeza kitu kikubwa sana.
Ya, imekaa hivyo. Mimi unajua ninapofanya kazi, ninapoitwa kwenye kazi nifanye kazi kwa sababu wananilipa pesa nyingi unajua. Kwa huwa najituma sana, nafanya kama sitofanya tena. Umeelewa? Imekaa hivyo. Kwa hiyo nimeongeza issue nyingi na deals tofauti tofauti. Ya, imekaa hivyo. Yeah.
Vizuri. Na niambie kuhusu plani zako wewe mwenyewe. Unaiona wapi industry ya model Tanzania kwenye masuala ya video king, na je, unapambania mlipo pesa nyingi?
Bro, mimi ndo president wa mamodo wa mavideo king Tanzania. Umeelewa?
Umejipa, amekupa
Wamenipa wao mashabiki.
mashabiki mamodo.
Nisikilize kwanza. Madirector, wasanii, mashabiki, kwamba wewe ndo president. Umeelewa? Kwa hiyo imekaa hivyo. Kwa hiyo napambana sana kuhakikisha inafika mbali. Umeelewa? Kwa hiyo miaka miwili mbele tutakuwa mbali sana. Yeah, I swear. Na promise imekaa hivyo hivyo, yeah. Yeah, imekaa hivyo. Na promise. Yeah.
Nataka tufunge mjadala. Wewe ndo mfalme, si ndio? Sasa hivi msanii gani ambaye unatamani kufanya naye kazi Tanzania, hujafanya naye kazi?
Mimi nadhani wote nimeshafanya nao kazi.
Alikiba pia,
Alikiba sijafanya naye kazi. Yeah, Alikiba sijafanya naye kazi.
Rayvanny.
Nimefanya naye kama nyimbo 3 4. Kiuno.
Oh.
Yeah, Kiuno. Nyimbo ya Maki Voice ile Pombe na yake kiwemo. Ile nini? Nyimbo nyingi, almost kama nyimbo 3 4 5. Yeah, pia nimepanda kwenye final ya nini? Ya Chikatu na Maki Voice pale. Kama nadhani ulicheki nilikuwa na act pale kama nimemliza machozi mtoto fulani hivi nini? Yeah, hivyo.
Upo kwenye performance nyingi kumbe.
Nyingi sana mwanangu. Alafu sasa ubaya sasa madirector wameweka mimi na waumiza watoto. Si kwa nini? Yeah.
Na DM za watoto zinakuwaje? Wanaku DM sana wachumba?
Nyingi sana mwanangu. Sasa Mnyamwezi kama mimi kwa nini wasini DM? Yeah.
Waga ni shida ni muonekano kwamba wanapagana muonekano wako.
Nadhani imekaa hivyo. Yeah.
Na muonekano wako umetumia gharama gani kutengeneza?
Bro, ili uwe modo ambaye una, yani yule modo, uwe modo ambaye umekaa kwenye peak, ni lazima uzingatie vitu vifuatavyo. Kwanza, balance diet, gym, namna ya kupoa, pia na akili. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo kwenye swala la kupoa tu, bro, mimi natumia pesa nyingi sana kwenye swala la kupoa. Gym asubuhi, jioni. Umenielewa vizuri? Balance diet, mambo ya chakula nazingatia sana. Umenielewa? Kwa hiyo tukivichukua hivyo vitu vyote tukajumlisha tukakalculate, ni pesa nyingi sana ambayo natumia mimi kwa siku tu. Yeah.
Mimi maswali yangu nimeyamaliza kwako wewe. Una kitu gani cha kuambia BASATA juu yenu nyinyi mamodo?
BASATA viongozi wetu mimi naomba tuangalie sana, kwa sababu bila video king, bila models hamna video. Umeelewa? Video za music zina I mean. Kwa hiyo unatakiwa tuangalie sana pia watu support. Imekaa hivyo tu, yeah.
Na ile video wewe na Yammi Zero Distance, kwa mshikashika nini touching msanii wa kike yule, kuna watu wanaona huko. Nandy ilikuwaje kwake yeye? Akumind kuna zile baadhi ya shot au kuna shot pia zilipunguzwa?
Zero distance kwanza zimepunguzwa nyingi sana. Yeah, ipo hivyo. Na wakati niko naye mtoto zero distance, Nandy aliondoka, alikuwepo baadaye akaondoka. Yeah. Nadhani ni ili kumpa confidence pia msanii wake. Shanisoma sijui. Yeah. Zimekatwa nyingi sana. Yeah.
Sawa. Haikuzua taharuki labda mwanzoni Nandy hajaona hata chochote kitu labda kwa naye karibu na nini vile, haijazua taharuki kwake? Ah bwana, hapana.
Ndio maana waliniita mimi I'm international model. Umeelewa? Yeah, kwa hiyo mtoto nilikuwa nampa confidence kwa sababu sio ndio video yake ya kwanza. Kwa hiyo wakanicheki mimi ambaye ni president wa mamodo. Umeelewa? Imekaa hivyo. Kwa hiyo kumpa confidence mtoto, ma zero distance manini maneno unajua, yeah, ipo hivyo. Kwa hiyo Nandy alipisha, katuacha, yeah, mambo mengine akaendelea.
Billnass alikuwepo,
Billnass alikuwepo, yeah, ni aliondoka. Yeah.
vibe ilikuwa poa, lakini
Vibe ilikuwa poa sana. So mbona dude hilo lilotoka? Bunduki.
tisha sana.
Noma sana mzee wangu, nakubali.
Bwana.
Mimi Lona nimemaliza na kushukuru kwa time yako mzee wangu.
Nakubali sana. Hata mimi niwashukuru mashabiki zangu kwa support wananipatia, madirector support wananipatia, nawashukuru sana. Imekaa hivyo. Yeah.
Sasa social networks zako labda watu wanaotamani kukufollow.
Instagram natumia lona_tz. Yeah.
Yo, mimi naitwa Kasamalo, nilikuwa na Lona. Nipigane story mbili tatu. Of course ni model ambaye anafanya vizuri sana. Chupa la Yammi namchukia, Mwamba ameparticipate sana. Ungeniambia katika nyota 5 nimpe nyota ngapi? Ningempa nyota 4.5, ingebakia nyota 1.5 kwa sababu kina namna fulani hivi, unajua tena lazima ibakie nusu kidogo. Inawezekana kuna mabuku alikuwa ametokea, director akaamua kuyaficha, lakini amefanya vizuri sana. Behind of the camera CJ mtaalamu wa graphics, make sure na DM CJ Wiz pale Instagram official kupata graphics kali. Chi.